Tunatoka tukiwa na Pastor Bihagaza na Pastor Mwangasa. Yamewekwa mageti Arusha ya kutosha. Gwajima yuko wapi? Kwa sababu wanajua niko Arusha. Nimeingia kwenye mkutano wa maaskofu wenzangu, nakaa pale, maaskofu wanawaambia yuko hapa. Roho Mtakatifu ananiambia toka hapo. Ingawa ni maaskofu hawa, lakini sio. Usimwone mtu anakaa anaitwa fulani, lakini ni vile vile, sikiliza, vile vile unamwona mtu ni binadamu, lakini ndani, kusudi la ndani ni shetani. Ni shetani yuko ndani ya mtu, anatimiza kusudi la ushetani la milele katika maisha ya mwanadamu yule. Wakati ule ni Mungu, wakati mwingine ni Mungu yuko ndani ya mtu, Mungu naye anatimiza kusudi la milele lenye utukufu ndani ya mtu yule. Kwa hiyo usitishwe sana na mtu kubeba msalaba mrefu au kanzu ndefu au kuitwa mtume au kuitwa nabii au kuitwa prophet au kuitwa nani, majina haya yote usitishwe sana. Mtawatambua kwa matunda yao. Maana huwezi kuchuma zeituni ndani ya mibaruti, na kisima kile kile hakiwezi kuwa na maji baridi wakati huo huo kina maji machungu. Mtawajua kwa matunda yao. Lakini wewe mwanangu, una kusudi uliloitiwa. Ng'ang'ana na hilo. Ng'ang'ana na hilo. Mwanangu Timotheo, yakumbuke yale maneno ya unabii yaliyonenwa kwa ajili yako, ili uweze kupiga vita vyema. Kuna mambo kabisa ambayo umeitiwa hapa duniani. Usiwaze kwamba una miaka 40 au 45 au 60 au 65 au 50 kwamba umechelewa. Hapana. Kusudi la kuishi kwa Ibrahimu lilitimia alipokuwa na miaka 90. Akaamka akazaa mtoto. Mtoto akaitwa Isaka. Isaka akazaa watoto. Akazaa watoto Yakobo pamoja na Esau. Yakobo akazaa watoto. Akazaa watoto 12 akiwemo Lawi na Simeoni. Wakatiririka wale mpaka chini, unamkuta mtoto mmoja anaitwa Yuda. Kwa mtoto wa kwanza Simeoni, kusudi la Mungu alikutimia. Kwa Lawi hapana, kwa Dani hapana, kwa Gadi hapana. Mungu akamchagua Yuda, mtoto wa 7 au wa 8 hivi. Akamwambia Yuda, fimbo ya enzi haitatoka katika utawala wako. Na akasema na mkono wako utakuwa kwenye shingo za adui zako. Mungu alimwandaa Abrahamu akiwa na miaka 90 ili atimize kusudi la Mungu, ingawa alionekana amechelewa. Nazungumza na binti hapa ambaye unawaza umechelewa kwa sababu hujasoma. Umewaza umechelewa kwa sababu umeishia form 4, form 3, form 5. Umewaza umechelewa kwa sababu umepewa mimba na mtu akakuacha. Nataka nikwambie, hayo hayana uhusiano na mafanikio yako. Hayo hayana uhusiano na kushinda kwako. Hayo hayana uhusiano na wito wako wa milele. Yale ni mambo tu yaliyokupata, ni taabu tu iliyokupata, ni dhiki tu iliyojipata. Acha kujihurumia, amka, kimbia mbio, nenda kwenye kusudi lako la milele. Waambie hata sasa, Bwana amenisaidia. Sikusoma ila amenisaidia, nilizaa ila amenisaidia, sikuolewa ila amenisaidia, sina fedha ila amenisaidia. Songa mbele, watu wasimame waseme Kiara kapasete, naomba ukae. Kama midomo yako ukiona inacheza, iache icheze. Inafanya kazi, inaitwa glosolila. Sikiza kidogo. Kwa hiyo kule Arusha yakawekwa mageti. Yakawekwa mageti kwamba imetolewa amri na yule bwana, huyo bwana kwa sababu amepiga kinywa cha taifa. Naambiwa na bwana kwamba umepiga kinywa cha taifa. Yaani imepiga mdomo wa taifa. Ndio. Wakati mwingine midomo michafu ya taifa unaitwanga kweli. Ndio. Ndio. Lakini rafiki yangu, sisi tuliopata dhiki. Mimi vituo vya polisi vilikuwa kila siku. Wewe hujui tu. Kuvua viatu, vua mkanda mara nyingi. Simama, ingia ndani mara nyingi. Tabu nyumbani, tabu kwa ndugu zangu, tabu polini, tabu jangwani, tabu kwa ndugu wa uongo wengi. Lakini mimi nimekaza tu, nasema hii nayo itapita. Nasema huyu naye ataondoka. Aliondoka Nebukadneza, sembuse huyu. Aliondoka mfalme Farao, sembuse huyu.
Nimetulia, najua moyoni mwangu nimezichukua chapa zake Yesu. Nimembeba Kristo kwa ajili ya Wakristo wote. Reka pasi kililisha. Nikasema kwa ajili ya Wakristo wote. Nilipopiga hiyo, Samuel Sitta aliyekuwa amesema kwamba sitakusaidia akanipigia simu, baba askofu, sasa yani umezidisha, yani imezidi. Nikasema nchi katibuka, nchi katibuka, mawimbi yakatibuka, kila kona yakatibuka, yakatibuka, yakatibuka. Natoka Arusha na Pastor Bihagaza na Mwangasa, mageti yamewekwa pale, huyu bwana akionekana amalizwe. Na sakwa Arusha nzima, wamekwenda kwenye kanisa la Frank pale, wanauliza ASKOFU GWAJIMA yuko hapa, tumekuja kwenye maombi, yani wanasaka kama kumbi kumbi. Lakini nimesimama kwenye kusudi langu la milele. Mwambie mwenzako, ukisimama kwenye kusudi lako la milele, kuna uwezesho wa kimbingu unakuvaa. When you stand on your internal purpose, there's divine enablement from heaven overshadows you to do the will of God. Sasa tunakwenda sisi tukaambiwa, bwana, kule kuna mageti ya kutosha, Tengeru wapi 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 wapi, kila gari inasimama, wanashuka mmoja mmoja, anasakwa mtu anaitwa Gwajima. Hapo ni saa 2 usiku, mji umezungukwa. Nikamwambia Pastor Bihagaza na Mwangasa, tunakwenda Dar es Salaam. Nikamwambia tunakwenda Dar es Salaam. Tutakwendaje? Itawezekanaje? Tunakwenda. Tukaingia kwenye gari. Tulikuwa na gari mbili. Kulikuwa na Bihagaza, Mwangasa kwa sababu ni askofu wa Moshi, alikuwa amekuja na gari yake hapo Arusha. Na Bihagaza tulikuwa na gari yetu. Sasa nikwambie kitu cha ajabu. Cha ajabu kabisa. Sitataja majina ya watu kwa sababu wengine bado wanaishi. Baada ya lile tangazo, baada ya kuwa nimepiga pale, yule sasa rais wa zamani yule na wenzake wale wakatoa tangazo, wakampa mtu jukumu kwamba huyu jamaa mmalizeni. Kwanza yuko wapi? Sasa aliyekabidhiwa jukumu la kunimaliza akamtumia message bosi wake. Akasema kwamba jukumu hilo tutaitekeleza na kufika mpaka jioni atakuwa tayari. Afande, usiwe na wasiwasi, nipe mimi jukumu hilo. Akatuma message. Alipotuma hiyo message akakosea, akatuma kwangu. Naomba ujaribu kuwaza. Akakosea. Mimi niko Arusha, niko Moshi, niko Morogoro, nikaona message imeingia ti. Ameeleza kwamba yuko Morogoro tayari, sasa hivi wako njiani kwenda. Message ikaingia kwangu pap. Ilipoingia tu nikazima simu, kaeka simu. Kaambia Pastor Bihagaze kulikuwa na mkutano wa maaskofu Arusha. Nikamwambia siwezi kuahirisha mkutano wa maaskofu kwa sababu natafutwa. Nikasema tunyoshe kwenda Arusha. Nikazima simu zote Arusha. Wakajaa Morogoro, wanasaka kila kona. Wakasikia yuko Arusha. Ndio wakaja kuzunguka Arusha sasa. Kwa hiyo lakini yule bwana aliyetuma message alikuwa anajua mimi nitamlipua baadaye. Alipotuma tu message ni mkubwa sana, alipoona delivered kwangu, na mimi nikaipiga picha haraka haraka. Baadaye akaifuta. Akaomba likizo. Akaomba likizo yule bwana. Anajua tu kwamba hapa nitakwenda nikasema mimi nisema sitamjibu. Mpaka leo yupo. Nikasema sitamjibu kwa sababu alikuwa ametumwa. Mtume sio wa muhimu, aliyemtuma ndio wa maana sana. Mwambie mwenzako usiue mtume. Muue aliyemtuma. Ukimuua mtume unamuonea kwa sababu mtume ametumwa. Huyo alikuwa apostle. Alikuwa mtume wa kifo, ametumwa akakosea. Kwa hiyo mimi nikawa tayari niko Arusha. Tuko sasa na Pastor Bihagaza na Pastor tukasema okay, tukamwomba Mungu. Dakika chache tu, sisi tuna akili ya mbinguni, wewe amini hayo. Hebu sema nina akili ya mbinguni. Rudia tena.
Rudia tena. Kama ulivyosema, ianze kudhihirika kuanzia leo kwa jina la Yesu. Rudia mara nyingine, mimi, sema mimi nina akili ya mbinguni kupitia Roho Mtakatifu. Sema mimi nina akili ya mbinguni ya biashara, ya kazi, ya maisha, ya kila kitu. Na popote pale nitakapokwenda, akili ya mbinguni itanifanya ning'ae kuliko wote. Yale uliyoyasema yaanze kutokea sasa hivi kwako. Yaanze kutokea. Kwa hiyo tukatoka Arusha, tuna magari mawili. Tukaambiwa na watu, of course walikuwepo wengine wa Samaria wema ndani humo humo ya kina Kikwete wanaosema bwana hapo mahala fulani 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 fulani. Inatokeaga. Kuna mageti sasa mtu mmoja ambaye namjua alikuwa mshirika wetu hapa, akaniambia, akachukua namba ya mtu mwingine akaniambia, baba ndio umekwisha, ambaye namjua, of course ni mtu loyal, akasema ndio umekwisha, kwa sababu aliyekabidhiwa jukumu hiyo ni mtu namjua, ni mtu katili, yani ndio umekwisha baba. Nikamwambia mwanangu, ni dakika 50 uwanjani, kabla dakika 90 hazijatimia matokeo bado hayatabiriki. Nipo. Nikamwambia mwanangu nipo, asante, usinipigie tena. Asante kwa taarifa hiyo, lakini nipo. Akasema sasa sitakupigia tena kwa sababu mimi mwenyewe niko kwenye hatari. Nikamwambia asante, nipo. Dakika ndio 60 uwanjani hapo. Na mimi nimevaa jezi zote na madaruga yote na niko tayari. Niko tayari, mwambie wenzako niko tayari, niko tayari, niko tayari. Hebu sema niko tayari kuyatimiza makusudi ya Mungu kwa gharama yote. Niko tayari, niko tayari, niko tayari. Ukisema tu uko tayari, Mungu anakuvisha uwezo. Mungu anakuvisha nini? Uwezo. Basi tukamwomba Mungu kidogo pembeni barabarani. Baadaye tukamwambia Mwangasa, Mwangasa, wewe tangulia kule na gari yako binafsi, ukaangalie mageti hayo yapo. Ukisimamishwa tu kwenye mageti hayo, wewe piga simu, uweke loudspeaker, alafu fungue dirisha, uweke pale simu, yani tunasikia mnayoongea na wanaokuhoji. Piga simu iweke mahali. Kweli Mwangasa kaenda akafika kule, kapiga simu, tunasikia wanavyoongea. Wewe ni Gwajima? Hey, si tuko nyuma kidogo kama kilomita 1. Geti la pili akasema jamaa wapo. Geti la tatu wapo, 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 wapo. Mji umezungukwa. Mimi nikaomba tena, nikamwambia Pastor Bihagaza, je, mtu akipita na pikipiki na bajaji, je, na mwenyewe anamuhisi kwamba Gwajima yumo ndani? Nikamuuliza hivyo. Akasema ni wazo zuri. Nikamwambia cha kwanza tufanye experiment. We chukua boda boda hapa. Usiku saa 2, vaa helmet, sababu boda boda zipo. Pita pale. Utaona je, na mtu akiwa na boda boda wanahisia anaweza kuwa Gwajima yule, kwamba yule ana helicopter leo amepanda boda boda, watahisi ni yeye. We nenda. Huyu Bihagaza naye muona huyu akachukua boda boda hapa, vaa helmet, akapita pale kwenye lindo pale. Alipofika pale, wenye boda boda upande huu, wenye boda boda wanapita, wenye magari wapo. Akaniambia bwana, boda boda hawakagui. Nikamwambia rudi tena na hiyo boda boda ya mtu. Kumbuka aliyetupewa na boda boda hajui nini kinaendelea. Akarudi na boda boda na akapita pale. Nikamwambia wewe baki kwenye pointi, baki na gari. Mimi na mimi napanda boda boda na wafuata hapo hapo walipo. Unaelewa? Kwa hiyo na mimi nikapanda boda boda. Kufika pale wenye boda boda upande huu huyo. Nikaondoka pale. Alafu Pastor Bihagaze ndiye anakuja nyuma na gari, anapita kwenye lindo. Wanamkagua, anamkagua, anamwambia nenda. Katikati hapo Pastor Bihagaze huyo hapa. Tuingie kwenye gari tena. Kwenye gari tena kule mbele wapo. Sema tusubiri boda boda tena. Boda boda inapita na kwenda tena. Wapo. Subiri boda boda tena. Paka Dar es Salaam. Ninaomba ujaribu kufikiria mpaka Dar es Salaam. Mimi napoona Paulo alishushwa kwenye kikapu naelewa. Naelewa. Wewe huelewi kwamba kwa nini mtumishi wa Mungu ashushwe kwenye kikapu. Mimi naelewa kuna saa ya kushushwa kwenye kikapu na kuna saa ya kupita katikati yao.
Kuna saa ya kuchukua kikoto ukawatwanga. Ila saa nayo ikataa ni ya mimi ni kusema kwamba sasa ni saa yenu. Nilikuwa pamoja na nyie katika hekalu, hamkunikamata. Kwa nini mnanijia kwa marungu na mashoka? Lakini sasa ni saa yenu. Hiyo mimi sisemi, simpi mtu saa. Hiyo saa hapewi mtu. Na wewe hupewi. Nataka niongee na mtu hapo ulipo. Wewe una dhiki nyingi, ndio una madeni, ndio una matatizo, ndio una dhiki, ndio unaumwa, wazazi hawakusaidii, shule hujasoma, umeacha shule, una mambo mengi. Ila mimi nataka nikwambie, pamoja na hayo yote, kusudi la Mungu bado liko pale pale, pale pale. Pale pale. Pale pale. Na wakati mwingine kusudi la Mungu limefungashwa kwenye mzigo ambao huwezi kutambua. Tukaja mpaka Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam, nyumbani wamezunguka. Nikamwambia Pastor Biagaza, muziki huu mdogo, nyumbani wamezunguka. Tukatafuta nyumbani kwangu hapa, nyumba moja hapa, tukalale hapo. Nao wamezunguka hapa. Tukalala. Asubuhi kesho nikamwambia Biagaza, sana nitafuta kova. Si ndiye ametangaza Gwajima afe, na kwenda namzukia ofisini kwake. Wakati huo wamezunguka kule Arusha. Arusha wamezunguka nyumba. Nikamwambia Pastor Biagaza, wewe tangulia pale. Akatangulia Pastor Biagaza pale, akaenda kuwatangazia Askofu Gwajima atafika hapa saa 9. Waandishi wa habari wakamwagika kama nyuki. Kova akawatangazia kwamba Gwajima hayuko hapa, yuko Arusha. Hawezi kufika hapa, hicho kitu hakipo, tawanyikeni. Biagaza yuko pale. Nikamwambia Biagaza wasisitize nipo. Nipo. Unaelewa eh? Anawatawanya waandishi wa habari, wanakuwa kwa na wasiwasi, jamani, inakuwaje jamani, inakuwaje jamani, inakuwaje jamani? Yupo kweli? Nikasema yuko kule Arusha. Nikamwambia waambie yupo. Wakati mimi nikavaa kabisa vizuri, nikasema nibadilishe tune sasa. Kwa sababu niko mjini hapa, hakuna mtu ambaye hawezi kunifahamu. Nibadilishe tune sasa, nikasema aha, Yesu yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Yesu. Na mimi na Yesu tuko umoja. Ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu. Akawatokea ana sura nyingine, wakafumbwa macho wasimtambue. Kwa hiyo nikasema mimi nageuka, navaa sura nyingine, ninaendesha moja kwa moja mpaka pale polisi, naingia hivi. Ndiyo najitambulisha mwenyewe. Nikachukua dereva, dereva nafikiri alikuwa Mwangasa kama sikosei, kwenda pale. Mpaka nikafika pale, waandishi wa habari wako pale, nagonga kwenye mlango wa Kova, kong kong kong, anafungua, mimi ni Gwajima unayenitafuta. He he he, jamani, hata he jamani, he ha he he. Nikasema uliniita, nataka uniulize sasa unachotaka kuniuliza. Eti kakusanya watu wa dharura kama watu 50 hivi, wanamuuliza mtu mmoja. Swali la kwanza, umetokaje Arusha mpaka hapa? Swali la kwanza hilo. Na mimi hilo halikuhusu. Usafiri niliotumia kutoka Arusha sikwambii, kwa sababu kuna siku zingine nitautumia tena mambo kama haya yakitokea. Ilikuwa live hivi. Kwenye mahojiano hayo alikuwepo Maxi, alikuwepo Bihagaze, alikuwepo Mwangasa, nipo. Asema sasa kwa nini wewe unalindwa sana? Nikasema swali zuri. Ukitaka kujua muangalie Papa. Papa ana walinzi wengi, mpaka ana gari lina bullet proof. Analindwa sana ingawa ni baba mtakatifu. Sasa mimi hata sijawa baba mtakatifu, kwa nini silindwe? Nikisema hivyo wanatoka tena, wanakwenda tena kutunga swali lingine tena. Wanarudi tena wamekaa hapa. Wanajipanga tena wanasema, kwa nini wewe una mali nyingi sana? Nikasema swali hilo ni zuri, waulize kanisa Katoliki ambao wao mpaka wana vyuo, wana university, wana mashule. Sisi Ufufuo na Uzima hata ndio tunaanza, ndio tunaelekea kwenye mali nyingi. Sasa hiyo swali haina maana yoyote. Kwa nini umemfyatua kiongozi wa dini fulani? Umemfyatua kiongozi wa dini fulani, umemsema vibaya. Nikasema huyo ni niliyemfyatua ni askofu mwenzangu. Ni askofu, mimi naongea na askofu mwenzangu. Nyinyi mmekujaje hapa ndani?
Hivyo hivyo nikasema mimi ni askofu, nilikuwa namjibu askofu. Askofu kwenye madhabahu yake na mimi namjibu kwenye madhabahu yake. Je, huyu askofu ameingiaje kwenu au ni mfanyakazi mwenzenu? Unaelewa? Wanakwenda tena, wanakwenda kutunga tena. Yaani ilikuwa ni issue. Nikaelewa yale maneno yanayosema mnapoitwa mahakamani msijiulize ulize mtakwenda kujibu nini, lakini Roho wa Baba atawapa jambo la kujibu. Ninaamuru mtu mwenye kesi upewe namna ya kujibu. Ninaamuru mtu mwenye mtihani upewe namna ya kujibu. Ujibu, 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 ujibu. Ujibu kwa jina la Yesu. Ninaamuru majibu ya maisha yako yaliyokwama upewe majibu yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Mwishowe wakaona hivi, tuwatenge hawa. Bihagaze aingizwe chumba chake, Max aingizwe chumba chake, Mwangasa aingizwe chumba chake, na mimi nibaki na hawa 50 watu hawa. Nikasema mimi hata kama mngeweka 100 niko sawa. Tena nafurahi na smile, niko sawa. Sasa wewe tunasikia kwamba ni Mnigeria. Sikia kwamba wewe ni Mnigeria. Nikasema umenisingizia vibaya. Nisingizie Marekani. Unanisingizia Nigeria tu hapa, unanitafuta nini? Nisingizie Marekani mweusi, alafu mnibebe mnipeleke nyumbani kwetu Marekani. Unanisingizia Nigeria kwenda kwa Boko Haram? Nisingizie kitu kizuri. Wewe ni Mnigeria, Mtanzania hawi kama hivyo, anasema Mtanzania kama hivyo. Yeah, unajua huyu anaongea mwingine. Unajua huyu hata anavyoongea, anavyozungumza, lafudhi yake, hata Kiingereza yake, hata college yake, huyu sio Mtanzania. Nikamwambia sikiliza, usitwatukane wa Tanzania. Kwamba kwa kadri mtu anavyoongea Kiingereza pua ndiye anakuwa Mtanzania zaidi. Anasema mimi ni Mtanzania. Ndugu yako, nikamtajia ndugu yako wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Akasema ndugu yako wa kwanza yuko wapi? Nikamwambia ndugu yangu wa kwanza anafanya kazi serikalini, tena ni mkurugenzi ofisi ya rais, ni mkurugenzi. Rais yupi? Nikasema huyu ambaye amewatuma. Mwingine, mwingine huyu, mwingine huyu, mwingine huyu, mwingine huyu, mwingine huyu. Nikasema tuelezee habari za ndugu zako. Nikamwambia habari za ndugu zangu wote siwaelezei, kwa sababu niliyeitwa ni mimi, hamkuita ukoo, mmeniita mimi. Paka maswali kwisha. Wakaanza kutafuta sasa, tutafute mbinu nyingine mbadala. Nataka nikwambie neno moja. Unanisikia eh? Hebu sema mimi naishi kwa makusudi ya Mungu yaliyopandwa na kuungamanishwa na utu wangu wa ndani. Akili yangu haikumbuki makusudi hayo, ila leo naamuru roho yangu, amka, utembee kwenye makusudi ya Mungu. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, hakuna anayenisikia anaweza kuuliwa na mtu. Yuko mmoja tu anaweza kukuua. Yuko mmoja tu. Unamjua? Ni nani? Nani? Mungu. Mungu haui, Yesu haui. Yuko mmoja anaweza kukuua. Woga wako. Woga wako. Shetani hana uwezo wa kukuua. Anachofanya anapulizia woga. Utafilisika, utaaibika, ugonjwa huu, hebu ona macho yanavyopiga, moyo unakwenda mbio mbio na dunda, utaaibika, utaumbuka. Unaanza kuingia na woga sasa. Uoga sasa. Jamani, si itakuwaje jamani? Jamani unatumbukia mwisho. Jamani hujavunjwa na Mungu. Amekupulizia tu hofu ya kifo. Biblia inasema yeye kwa vile ameshiriki damu na mwili, ili kwa njia ya mauti awaokoe wale ambao kwa miaka yao yote wamewekwa chini ya hofu ya mauti. Hebu sema hofu ya mauti. Hakuna mtu wa kukuua wewe hata kama akija na risasi. Umenielewa nilichosema? Hakuna mtu wa kukuua wewe hata kama angekuja na risasi. Hayupo. Kwa nini niuze? Kwa nini? Kila silaha Kila silaha, kila silaha. Hebu sema kila, kila, kila. Mwambie unajua maana ya kila? Kila, hebu sema kila, kila. Hebu sema kila silaha ya kukufelisha mtihani, silaha ya kufanya uaibike haita. Kila silaha, kila silaha itakayotengenezwa juu yako wewe. Naongea na mtu. Kuna matatizo mengine umeyapata kwa sababu ya makosa yako. Usijilaumu. Makosa yameshapita, simama, songa mbele. Watu wanasema ukikosea umepata matatizo, ndoa yako imeharibika, bahati mbaya umepata mimba nje ya ndoa, una maisha magumu kwa sababu umekosea. Watu wanataka hivi ulale hapo tu sasa. Jamani, nimeshapata matatizo, najua nimeshapata matatizo jamani, oh Mungu nisaidie. Watu wanataka hivyo. Watu wanataka hivyo, ulale pale, uendelee kujihurumia, uendelee kujionea mashaka, wakushindilie ngumi za kutosha, wakukanyage kanyage, yani. Lakini wewe unajua kwamba imeandikwa, mwenye haki hata kama akianguka mara saba atainuka tena. Inuka, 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 inuka tena. Daudi akasema, usifurahi e adui yangu, nijapo anguka nitainuka tena, maana Mungu amenitegemeza, ameunyanyua mguu wangu na ukuweka mwambani, ameziimarisha hatua zangu na ameweka wimbo mpya kinywani mwangu. Ninaamuru uimbe tena kinywani mwako kwa jina la Yesu. Uimbe tena kwa jina la Yesu. Wekeli mmetukuka jina lake Yesu. Imbe